Yes, mwana AfroMedia, karibu tena katika zile habari ambazo zina trendi kupitia mitandao ya kijamii, na nimeona ni vyema nikakujuza hili hapa. Tunakumbuka usiku ule ambao Paula pamoja na mama yake Kajala waliweza kukutana uwanjani, ambapo pia sekeseke lile la Harmonize kulazimishwa kumkumbatia Kajala. Sasa unaambiwa tukio before bwana, Kajala alionekana ni mtu ambaye kama vile ni mtu mwenye wenge hivi baada ya kutambua kwamba Harmonize amekaa pembeni yake, na hii kubwa zaidi imeonekana kwenye hii video ambapo ukiangalia vizuri kwa undani zaidi utagundua kwamba Paula baada ya kumwona mama yake kama ni mtu ambaye pressure inapanda na kushuka, alionekana kama vile akimbeza mama yake, yani alimwangalia kwa kejeli kisha akasikitika na kupangusa mikono yake, kwa maana kwamba yani ameshindwa. Hii hapa hii imeweza kutrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii jioni hii ya leo, ambapo video hii watu wengi wamecomment wakielezea hisia zao kwamba pengine Kajala anashindwa kujizuia pale ambapo anamuona Harmonize yuko karibu yake. Hii ndio tafsiri ambayo watu wengi wameondoka nayo kupitia hii video. Comments zimekuwa ni nyingi sana, lakini day before tunakumbuka kwamba kulikuwa na trending pia ambapo tunaambiwa tukio lile Kajala lilipokea negatively, ambapo Harmonize aliweza kumkumbatia Kajala kwa kulazimishwa, kitu ambacho kinasemekana mpenzi wake mpya Kajala ambaye kwa sasa anaishi nchini China aliweza kukasirika sana, na hali iliyopelekea Kajala na Juma Lokole kutoongea vizuri. Pia tukumbuke kwamba juzi Juma Lokole aliweza kuomba msamaha ambapo aliitisha press na waandishi mbalimbali walijitokeza kumhoji maswali kuhusiana na tukio zima, lakini Juma Lokole aliweza kufunguka kwamba kile kitendo alichokifanya cha kumlazimisha Harmonize hakikuwa poa sana kwa Kajala, kwa sababu Kajala ni mtu ambaye tayari ana mahusiano yake. So bwana wake Kajala inasemekana alimind sana, lakini kupitia video hii watu wameweza kucomment, wameweza pia kuonyesha hisia zao kwamba huenda Kajala akimwona Harmonize hawezi kabisa kujizuia. Lakini pia tukumbuke Kajala aliweza kureply lile tukio kupitia Insta story yake, ambapo aliweza kushare jumbe mbalimbali ambazo zikionyesha kwamba yeye tayari amesha move on kwa Harmonize, nothing else. So far hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, tutaendelea kujuza yale yote ambayo yanajiri na kutikisa mitandao ya kijamii. Thank you.